Kwa mfano mimi fulani kaniibia, kaiba mali yangu bila ya ridhaa yangu na nimemjua. Je, kumlipiza kwangu na mimi nikamuibie cha kwake? Itakuwa nimefahamu sivyo? Fulani kanitukana, je, na mimi nifungue kinywa nijibu matusi? Sio maana yake. Kama kakutukana mtu na wewe ukamtukana, nyote mmefanya kosa moja, nyote wajinga tu, wapumbavu, watukanaji wakubwa. Kama kakuzinia ukasema kumbe anamfundisha kuku kutaga, na wewe ukaenda ukatongoza kwake ukamzinia, hujamlipiza, nyote wazinifu tu, mmefanya kosa lile lile na nyote mnapata adhabu, mtapata adhabu. Sasa faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi, haya maneno itidai hii ina maana au tafsiri tofauti. Fal awwalu, hii ya kwanza, itidai ya kwanza ambayo ndo kaifanya adui yako, dhulmun, hii ni dhulma, kakudhulumu. Wathani, lakini ya pili, itidaa ya pili ulioambiwa wewe ufanye, adlun, huu ni uadilifu, kama ulivyoambiwa ulipize kisasi, lakini kisasi si lazima na wewe ufanye kama alivyofanya yeye. Kakuulia mtu wako, hutakiwi wewe ukamuulie mtu wake. Kuna nidhamu ya mahakama, anakuwepo na kadhi, anajulikana na jamii au nchi, jamhuri, dola. Wewe unakwenda mahakamani. Sasa sharia utakuta imekuelekeza wewe ambao umepoteza mtu wako, wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, musiue mtu ambaye Allah ameharamisha kuuawa ila kwa haki ya kuuawa ndo auawe. Waman kutila mazluma, mtu yoyote aliyeuawa kwa kudhulumiwa, faqad ja'alna liwaliyihi sultana, tunampa walii wa marehemu nguvu ya kudai kisasi cha ndugu yake. Kwa hiyo wapi inapatikana hii nguvu? Ni kwenye chombo cha sheria, mahakamani. Na Uislamu ni dini ambayo ina sheria, ina nidhamu kamili ya dola. Kwa hiyo mahakamani kwa kadhi ndo unapeleka malalamiko yako, wanaitwa mashahidi, upelelezi uwe unatosheleza, airidhike mahakama yule mlalamikiwa kweli ndo mtenda kosa. Halafu we mlalamikaji sasa uliyepoteza ndugu yako, ndo sharia inakupa wewe nguvu, haki, aidha udai fidia au utaiambia mahakama, mimi nataka kisasi, madam kaniulia na yeye auawe. Faqad ja'alna liwalihi sultana. Wapi? Mahakamani. Nidhamu kamili ya dini hii ipo. Kwa hiyo usijifanyie tu kwa mtazamo wako, utakuwa na wewe umefanya dhulma ile ile, kaua na wewe umeua, nyote mtastahiki mwende kwenye chombo cha sheria mhukumiwe kwa uadilifu. Kwa hiyo hivyo ndo Qur'ani ilivyo.